Mahabuba, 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 Mahabuba.
Ni nini hiyo?
Ni maharage kwa ajili ya tumalize tu msiba hapa.
Maharage? Msiba wa mwanangu mnapika maharage? Msiba wa mwanangu mnapika maharage? Msiba wa mwanangu mnapika maharage?
Wewe. Baba. Wewe.
Hey. Wewe. Hey. Wewe unakwenda wapi? Haya niwe unataka wewe, niwe. Uondoke hapa. Wewe vipi bwana? Niwe unataka wewe. Niwe. Wewe unaenda wapi? Wewe unakwenda wapi wewe? Wewe unanisusia mimi msiba. Niwe, uondoki. Uondoki mjinga wewe. Wewe unakususia mimi msiba mwanao? Ah, niwe. Niwe unataka wewe. Niwe. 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 Niwe.
Oya, toa tumbo hilo na kukanyaga kweli.
Niwe. Niwe.
Toa tumbo na kukanyaga kweli.
Kanyaga.
Toa tumbo pirau lako kwenye gari yangu, nitakukanyaga kweli.
Wewe unanisusia maiti.
Takuburuza.
Wewe wakunisusia mimi maiti wewe.
Sikia wewe.
Wewe.
Binti yangu mimi hajafa, mwanangu yuko hai.
Sasa aliyekufa kwenda nani?
Nimekukabidhi binti yangu akiwa mzima, namtaka akiwa mzima tena sasa hivi.
Wewe unaingilia kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu, mwanangu unaambia kafa.
Wewe nani? Mungu amechukua mja wake.
Namtaka binti yangu.
Na wewe vipi bwana? Mimi usiko ndani. Wewe vipi? Wewe ujinga hapa. Wewe tunataka tukae mimi na wewe tukae kwa pamoja tujue tunamstiri vipi marehemu. Wewe unaleta mambo ya kijinga jinga haya. Wewe vipi bwana? Wewe ukui. Eh? Alafu kumbuka kwamba upo kwenye mji wangu. Sawa? Hapa sio mjini. Umesikia? Hii Bagamoyo. Twende tukakae tujue tunafanya vipi. Tunaweza kusolve.
Sikia.
Binti kashakufa.
Sio kashakufa. Binti yangu nimekupeni akiwa mzima buheri wa afya. Oya, ninachotaka ni binti yangu. Yaani sitaki kitu chochote. Namtaka mwanangu.
Jamani.
Kijiko. Kijiko ndugu yangu.
Mimi haya mambo ndio hayo ambayo mimi siyataki.
Jamani.
Umeona? Shemeji, umeona? Ndio vitu ambavyo sitaki.
Tumepata kijiko.
Umesikia? Hebu amka na kijiko.
Kijiko. Una kuniambia kijiko kafa tena jamani, msiba wa pili huu. Kijiko.
Baba, oya.
Farisi.
Hey.
Naondoka na binti yangu. Naenda naye mjini. Naondoka na binti yangu. Simwachi. Oya, naumiza mtu.
Rudisha ndani.
Simrudishi.
Rudisha ndani. Hapa uondoki naye.
Simrudishi. Oya, simrudishi.
Rudisha ndani.
Namtaka mwanangu niondoke naye.
Uondoki naye.
Naondoka naye.
Bwana, wewe, baba.
Oya.
Unasikia wewe?
Oya, oya, subiri.
Tukae tujue uondoki naye hapa.
Naondoka na binti yangu. Oya, naondoka naye.
Mbona unatia uchulo wewe?
Naondoka naye. Nimejiridhisha. Nimeamini kwamba kweli binti yangu amefariki. Sina namna ya kuendelea kukataa. Nimemchukucha, nimembeba, nimejiridhisha. Lakini kitu kinachoniuma jamani, kwa nini nimedanganywa? Kwa nini mmenidanganya kwamba kuna birthday? Mpaka mimi nafika hatua nakuja nimevaa hereni. Mngeniambia nikiwa mjini nikaandaa mavazi ya msiba nikaja. Sasa kuonyesha ni jinsi gani nimekubali na nimeguswa juu ya msiba wa binti yangu, nazivua hizi hereni kumpa heshima yake ya mwisho na nazimeza. Naomba mma.
Msimpe. Hakuna mtu kunyanyuka hapa.
Apewe.
Asipewe. Anakuwaje chuma? Wewe nani? Hizo ndio mila za kwenu, si ndio?
Sawa. Safi. Swali langu ni hivi, kwa amani tu hapa. Ni nani amemuua mwanangu?
Full stop.
We mzee we, nani atakayemuua binti yako? Kafa kwa ajili ya kudra za Mwenyezi Mungu tu, hatima yake imefika, basi kafa. Hivi kwa akili yako sisi tunaweza tukamua binti yako kweli wewe?
Koma. Usinijibu, unanijua? Sikujui, unijui. Sijibishwi. Takupasua sasa hivi.
Sasa wewe baba.
Takubaruza. Naongea kistaarabu, unanivunjia heshima, nitakufumua kweli.
Wewe kwa nini unataka kupiga watoto?
Wewe ndo nilikuwa nakutaka.
Wewe kwa nini upige watoto?
Wewe ndo nilikuwa nakutaka. Ni nani ameua mwanangu?
Katika lipi? Hivyo una akili kweli wewe? Yaani hapa mtu tukae tuseme tusini tumue mwanao ili iweje?
Bwana, nani ameua mwanangu? Nauliza taratibu. Ni nani amemuua mwanangu kabla sijaenda mahakamani? Nani kaua binti yangu?
Mwanao amekufa kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Sawa? Si unanielewa? Hakuna mtu ambaye anaweza kumuua binadamu mwenzake. Kwa kosa lipi? Yaani si tuje kumuoa kwenu alafu bado tuende kumuua ili iweje?
Ili mrithi mali.
Mali zipi?
Aha.
Wewe kwa utajiri gani uliokuwa nao? Kwa utajiri gani uliokuwa nao?
Oho. Nice.
Wa kuvaa hiyo wallpaper au si makaratasi ya ukutani?
Nice.
Hebu acha ujinga bwana.
Sawa sawa. Wewe usinitukane bwana. Wewe usinitukane.
Tukae tuongee vitu. Tulia, mwacheni. Mwacheni. Wewe nani? Hebu niache. Pasua sasa mwache.
Twende kwenye gari.
Ili wewe. Wewe. Nani upige kwa tunakwenda?
Sawa. Sikia. Huyu ndo ninamuozesha. Huyu atajibu maswali yangu, binti yangu imekuwaje? Kiamani twende tukaongee.
Wewe haendi popote huyo. Muulize maswali yako hapa.
Simuulizi hapa pana ugomvi.
Haendi popote.
Namuuliza pembeni hapa pana ugomvi.
Kaka, mwache, kwani ana tatizo gani? Yeye mwache tu akaongea naye, sisi tupo. Akilianzisha na sisi tunalianzisha.
Mwehu.
So mwehu. Njoo, oya njoo bana. Njoo nijibu maswali yangu.
Kwa vipi tuache goma msumbili?
Hii situation inayoelekea mpaka sasa hivi inaonekana kabisa tumekuja kwa ajili ya birthday. Lakini hapa mzigo umegeuka. Hii sio birthday tena. Yaani hapa kuna msiba. Na umeona mpaka sasa hivi tumeachwa hapa nje. Inaonekana kabisa sisi hatuna msaada wowote. Sasa mimi nimekaa hapa nimeona tusikae kindezi. Kuna kiaidia nimekitafuta nimekipata. Naona kabisa kitafiti. Na hii mandhari hapa tuliokutana nayo.
Una idea gani?
Hicho kiaidia kinasema hivi: kuna muda najifosi kukusahau, ila nafsi nansuta mimi nabaki kumwaga tu machozi, na sijui nani atanifuta. Kila lombwa kwa udongo lazima tarudi kwa vumbini. Ona umekwenda umefumba macho, nami bado siamini, siamini, awenda na mkosi pengine leo uko na mimi, na mimi.
Bonge moja la hiti. Oya mwanangu, leo mimi nalichulia vesi ya pili.
Unasikiaje?
Yaani leo mimi nikilikunguta nalikunguta kweli. Bonge moja la hiti.
Kwa sababu mimi nimeona hapa nje tumekaa kindezi sana, kindezi sana.
Da kweli.
Kwa sababu najua wewe ndo mkwe wangu. Si ndio?
Ndio.
Sasa basi, hebu tuongee kirafiki. Ni kitu gani kilichomuua binti yangu?
Mimi baba mkwe, yani wakati umoja tunamkuta mke wangu mimi sikuwepo.
Mke wakati anafariki wewe kuwepo.
Sikuwepo ndio.
Kwa hiyo ina maana wewe uliondoka ili mwanangu auliwe, ili nikikuuliza ili swali ukose cha kujibu.
Hapana babangu, kwa sababu mimi nilivyoondoka tu hapa, kwa sababu lengo kubwa tu ilikuwa kwamba niende kununua pikipiki. Hata nilikuwa sijafika hata kwenda huko kununua pikipiki, na nilipigiwa simu kwamba kuna tatizo nyumbani.
Kwa hiyo mkeo anauliwa, wewe haupo hapa, alafu unanijibu mimi kwamba
Umeona ndio nasema haya. Wewe. Wewe mzee.